Dunia mbili za mapenzi zinazowachanganya watu by Sangu J. Dunia ya mahusiano au dunia ya mapenzi ni ambayo imekuwa na sura nyingi ambazo ni tofauti tofauti, na kila mtu anaitazama kwa namna yake anayoiona. Kuna upande ambao unakuwa mtu wa nje, unaangalia walioko ndani, na kuna wakati wewe unageuka mtu wa ndani, unaangalia na wewe na mpenzi uliye naye. Ukiwa nje ya mahusiano, unaona waliokuwa ndani ya mahusiano wanafaidi sana, tena unafikiri dunia yote wanaiongoza wao, hakuna wa kuambia chochote, na inakufanya wewe ujutie na usononeke kwa nini haupo kwenye mahusiano, hasa unapoona wapendanao wakiwa wanatembea pamoja mbele ya macho yako, wakiwa ni watu wenye furaha, tena mapenzi kama yote. Ukiwa nje unatamani walau upate hata dakika moja tu ya furaha unayohisi wenzako wanaipata, ili na wewe walau uwe miongoni mwa wenye sehemu ya kukimbilia pindi unapopata matatizo. Inakufanya utafute mpenzi kwa hali na mali na ujitoe kwa nguvu zote ili umpate, na mwisho wa siku unampata unayempenda, mnaanza mahusiano. Ukiwa ndani sasa, baada ya kuona wenzako wanafaidi, unaamua kujiingiza kwenye ulimwengu uliokuwa unauhisi. Sasa ukishaingia, ajabu zaidi unakutana na dunia ya mapenzi ambayo si ile uliokuwa ukiitegemea. Unakuja kugundua kwenye mahusiano, kwenye kila masaa matatu mnakaa kwa amani lisali moja tu. Unaanza kushangaa, mbona nilichokiona nje ni tofauti? Unaanza kukata tamaa ya maisha, unatamani kurudi dunia yako ya awali wakati ukiwa nje. Kwenye dunia ya mahusiano ilivyo kama dunia nyingine, imejaa wahalifu, waongo, wasiokuwa waaminifu, wema na wabaya, waaminifu. Lakini pia muhimu, jiandae kuwa mvumilivu unapoamua kuishi maisha ya ulimwengu ulionayo sasa. Niliyokusomea makala hii ni mimi Judith Geoffrey.